Utamjua rafiki wa kweli pale ambapo mnalala njaa wote mko pamoja, mnapita hivi mko pamoja, mkitokeza namna hii mko pamoja. Huyo ndiye rafiki wa kweli. A friend in need is a friend indeed. Bwana asifiwe. Haleluya. Heshima yako inatengenezwa na uvumilivu wako. Uko katika mchakato wa kutengenezwa na Bwana. Na Bwana anakwenda kukuthibitisha katika maeneo yote ya maisha yako. Uvumilivu wako ndio utakuletea heshima kwenye ndoa yako. Uvumilivu wako ndio utakuletea heshima kwenye huduma. Uvumilivu wako ndio utakuletea heshima mahali ulipo. Sasa Daudi aliposikia Sauli amekufa, yeye hakuanza kupanga mipango ya kunyakua ufalme. Unakuwa mtu mwingine, unajua mtu mwingine angesema aha, amekufa kwa hiyo najipanga. Mimi si ndio nimepakwa mafuta, najipanga kunyakua ufalme. Sio Daudi. Daudi hakujipanga kunyakua ufalme kutoka katika familia ya Sauli. Maana yake unajua ufalme ulikuwa unakwenda namna hiyo. Amekufa Sauli, maana yake angepewa Jonathan. Kama sio Jonathan, mtoto mwingine wa Sauli. Kwa hiyo Daudi hakufanya vurugu, hakufanya fujo, hakutumia njia za kibinadamu kujithibitisha kama mfalme katika nafasi Mungu aliyomchagua kwa sababu ya kutaka vyeo. Ndugu zangu, leo hii makanisani watu wanamuwai Mungu, wanajithibitisha wenyewe. Wanajithibitisha wenyewe kabla Mungu hajawathibitisha, kwa sababu ya kutaka vyeo, kwa sababu ya kutaka kujulikana, kwa sababu ya viburi, wanamtangulia Mungu mbele, wanataka kujithibitisha. Kuna mahali watu wanagombea kabisa. Ilikuwa wanafanya uchaguzi wa wazee wa kanisa, mtu anakwenda anaomba kabisa, msilitoe jina langu, yani analazimisha uzee wa kanisa. Wanamuuliza kuna interest gani huko? Kuna interest gani? Bwana asifiwe sana. Si usubiri Mungu akuthibitishe, si usubiri Mungu akuthibitishe. Wanapigana kabisa kutaka uongozi ndani ya kanisa. Tena mtu wa namna hiyo, huyo hafai, sio wa kumpa uongozi. Uongozi haugombaniwi. Uongozi unaweza ukawa na shauku, ukawa unajisikia, lakini hauendi ukafanya ili, hapana. Subiri Mungu akuthibitishe. Na Mungu ana namna nyingi za kukuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Watu wanashindwa kuelewa ile Zaburi ya 27 kwamba waijengao nyumba pasipo Bwana wanafanya kazi bure. Unaweza ukajipeleka kimbelembele ukajipa hiyo kazi, lakini kama Bwana hajakuthibitisha haiwezi kuwa effective. Unaweza ukajipeleka mbele ukawa mchungaji, hakuna shida, hakuna shida. Lakini uchungaji ambao haujathibitishwa na Bwana, utumishi wowote ambao Bwana hajauthibitisha, zero. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale wote waliokuwa wanakataa Mungu aliwainua. Oh, mimi siwezi kusema. Mungu anamwambia, mimi ndio niliotengeneza mdomo. Nani aliyokuambia huo mdomo utaongea tu? Nenda. Oh, mimi ni mtoto siwezi. Na nani aliyokuambia wewe ni mtoto? Nitakutuma kwa kila utakayekwenda kwake na utakwenda. Oh, mimi siwezi. Anaambia hakuna. Lakini nenda kaangalie kina Adonija waliokuwa wanafikiri kwamba wao ndio wameitwa wao wafalme, wakati Daudi ameanza kufifia fifia, tayari wao wameshachukua majeshi, wamejitangaza kuwa wafalme. Walikataliwa, walikataliwa na alipigwa, aliondolewa namna hiyo. Wakaambia Mungu amemthibitisha Suleiman, lakini sio wewe. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa mnyofu mbele za Bwana. Maandiko yanasema Mungu amejipatia mtu anayeupendeza moyo wake. Lakini alimwambia Sauli, nimeurarua ufalme wako. Maana Samuel alimwambia Sauli, kwa sababu umekataa kuliangalia neno la Bwana, Bwana amekukataa na wewe usiwe mfalme. Unajua Sauli akang'ang'ania joo la Samuel. Samuel akaondoka naye, lile joo likararuka namna hii. Akamwambia kama ili joo lilivyoraruka, Bwana ndio amerarua ufalme wako. Hutakaa uwe mfalme tena. Kama lilivyoraruka ile joo, ndivyo ambavyo Bwana amerarua ufalme wako. Amekukataa. Lakini Samuel unajua akawa anamlilia Sauli, Mungu Yes, Mungu anamwambia Samuel, Samuel, weep no longer for Saul. Weep no longer. Usimlilie tena. Utamlilia mpaka lini? I have rejected him. Mimi nakwambia, afadhali ukataliwe na watu wengine wote, lakini sio Mungu. Mungu akikukataa, hata mbwa hawezi kukulamba. Mimi nakwambia, tafuta kukubaliwa na Bwana, usitafute kukubaliwa na wanadamu. Wanadamu wakikukataa, Mungu akikukubali, itafika mahali watakuja, watajua kwamba Mungu amekuthibitisha na watarudi, watakuja kwako kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Lakini Mungu akikukataa kwenye hiyo ndoa, Mungu akikukataa kwenye huo utumishi, Mungu akikukataa, hata mbwa hawezi kukulamba. Daudi hakutaka ufalme ujengwe katika misingi ya uongo uongo, misingi ya udanganyifu na utapeli tapeli. Alimwamini Mungu kwamba ndiye atakayemthibitisha. Wako watu leo hii tunatengeneza huduma katika misingi ya kitapeli tapeli, tunatengeneza huduma katika misingi ya uongo uongo, tunatengeneza huduma katika misingi ya kihuni huni. Ndio maana mpaka tunalitukanisha jina la Bwana. Watu wanaona huduma kama ni mambo ya kitapeli, ni kwa sababu ya tabia zetu, ni kwa sababu ya mambo yetu. Lakini Daudi hakuwa namna hiyo. Alisubiri kuthibitishwa na Bwana. Hakutaka mambo ya uongo uongo, hakutaka mambo ya kisanii sanii, hakutaka mambo ya ovyo ovyo. Alisubiri kuthibitishwa na Bwana. Na Mungu alimwambia, nitauthibitisha ufalme wako na nyumba yako, ufalme wako utathibitika milele kwenye nyumba yako. Sasa Daudi hakutaka kupiga hatua moja bila kuongozwa na Mungu. Hakutaka. Daudi hakuwa anatafuta ufalme ila mapenzi ya Mungu wake kwanza. Ndio maana alipokufa Sauli hakujitia kimbelembele cha kwenda na kuwa, maanake angekuwa mtu mwingine angeenda kuwaweka under arrest familia yote ya Sauli na kuambia mko chini ya ulinzi. Mko chini ya ulinzi. Akawaweka detention mahali fulani, alafu yeye, lakini hakufanya namna hiyo. Yeye alichotafuta kwanza ni ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema namna hiyo kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Anaposema tafuteni ufalme, maana yake anasema tafuteni mamlaka ya Bwana. Maana yake anasema tafuteni nguvu za Bwana, tafuteni utawala wa Bwana. Tafuta utawala wa Mungu kwenye ndoa yako. Tafuta mamlaka ya Mungu kwanza kwenye huduma yako. Tafuta uwezo wa Bwana kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu kabla ya mambo mengine yote. Vyeo vitakuja tu baadaye, pesa zitakuja tu baadaye, heshima itakuja tu baadaye. Kwanza ni utawala wa Mungu, mapenzi ya Mungu. Je, Mungu anatukuzwa kwenye ndoa yako? Je, Mungu anatukuzwa kwenye hiyo huduma yako? Mungu anatukuzwa kwenye huo ujana wako? Kule kazini kwako Mungu anatukuzwa? Iwe kazini kwako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye taifa lako, lazima udhihirishe utawala wa Mungu kwanza. Utawala wa Mungu lazima upewe kipaumbele. Ndio maana anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ukimtoa Mungu, ndugu zangu, na kumweka nje ya ndoa yako, ndoa yako haiwezi kuthibitika hata siku moja. Huwezi kuthibitishwa kwenye hiyo ndoa. Ukimweka Mungu nje ya maisha yako, maisha yako hayawezi kuthibitika. Ukimweka Mungu nje ya huduma yako, huduma yako haiwezi kuthibitika. Na kama unabisha, muangalie Sauli. Sauli aliamua kumweka Mungu nje ya ufalme wake na Mungu hakumthibitisha. Aliondoa approval yake, aliondoa kibali chake, akamwambia I have rejected you. Wewe leo hii Magufuli, si unajua amechagua mawaziri, si ndio? Akishatangaza tu kwamba nimemtengua waziri fulani, yaani huko huko uliko, kama ulikuwa huko Nzega, ulikuwa huko na gari ya serikali, ulikuwa huko na mlinzi, huko huko unanyang'anywa mlinzi, unanyang'anywa gari ya serikali, utarudi unavyojua mwenyewe, kwa sababu kuanzia saa ile wewe sio waziri tena. Kwa hiyo huna approval Ya Magufuli, huna kibali cha Magufuli, kwa hiyo gari lake watachukua. Unashangaa tu, wanakuja watu nakwambia mzee, anaondolewa mlinzi, gari inachukuliwa, unatafutiwa njia zingine za kukufikisha kwako, kwa sababu saa hiyo kibali cha Magufuli kimeondolewa kwako. Mimi nakwambia Mungu akiondoa approval yake kwenye ndoa yako, utashangaa. Maana yake akisema sikutambui tena, nilikupa ndoa nikakuheshimu, lakini wewe ukanivunjia heshima, ukaniweka pembeni kwenye hiyo ndoa, ukafikiri utaendesha hiyo ndoa kwa elimu yako, ukafikiri utaendesha hiyo ndoa kwa fedha zako. Nimeondoa kibali changu kama mke kwenye hiyo ndoa, nimeondoa kibali changu kama mume kwenye hiyo ndoa. Mimi nakwambia utakaa, lakini huwezi kufurahia hiyo ndoa. Kwa nini? Approval ya Mungu imeondoka. Utang'ang'ania kukaa kwenye hiyo huduma, hakuna shida, lakini Mungu anakuona umemvunjia heshima kama mchungaji, umemvunjia heshima kama nabii, umemvunjia heshima kama mtumishi wa Mungu. Mungu anaondoa approval yake. Utang'ang'ania kukaa kwenye madhabahu, lakini hakuna upako wa Mungu juu yako. Utang'ang'ania kwamba mimi ndio mchungaji kiongozi, lakini Mungu alishakuacha siku nyingi, unajua. Glory be to God. Oh, tafuta kuwa na approval ya Mungu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana juzi rais aliwaambia waziri na katibu mkuu wake, akawaambia najua mnagombana gombana na wasikia sikia, na wapa siku sijui 5 muwe mmemaliza tofauti zenu, vinginevyo nitaondoa kibali changu cha wewe kuwa waziri na wewe kuwa katibu mkuu. Nitaondoa approval yangu. Nikishaondoa approval yangu mnakuwa watu wa kawaida. Maana yake hamna mamlaka yangu, hamwezi kutumia jina langu, hamwezi kutumia cheo, hamwezi. Nimeondoa kibali changu. Mimi nakwambia kaa kwenye ndoa, lakini uwe na kibali cha Mungu kwenye hiyo ndoa. Kaa kwenye utumishi, lakini uwe na kibali cha Mungu kwenye huo utumishi. Mungu akishaondoa approval yake, utatumika, lakini bila mafuta ya Bwana. Unaweza ukawa mwimbaji, Mungu akakuinua, alafu ukamweka Mungu pembeni. Mungu akishaondoa ule upako wake, ile approval yake, basi shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Huwezi kuipata heshima Mungu aliyokuwa ameweka juu yako. Huwezi kupata connection ambazo Mungu alikuwa ameamuru juu yako. Huwezi kupata ulinzi ambao Mungu alikuwa ameweka juu yako. Huwezi, kwa sababu tayari Mungu ameondoa approval yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaporuhusu utawala wa Mungu kwako au katika ndoa yako au katika utumishi wako, lazima ujifunze mambo yafuatayo. Nimesema ili upate approval kwenye ndoa yako, kwenye utumishi, lazima utangulize kwanza ufalme wa Mungu, utangulize kwanza mambo ya Mungu. Lazima tafuteni kwanza. Kama huwezi kutafuta kwanza ufalme wa Mungu kwenye huduma yako, Mungu hawezi kukuthibitisha. Kama huwezi kutafuta ufalme wa Mungu kwanza kwenye ndoa yako, unaishi kama unavyotaka wewe tu kwenye hiyo ndoa, Mungu hawezi kukuthibitisha. Mungu hawezi kukupa heshima unayostahili kwenye hiyo ndoa. Mungu hawezi kuachilia baraka aliyoikusudia kwenye hiyo ndoa, kwa sababu umemweka yeye pembeni. Lakini unapomweka yeye na mamlaka yake ukaitambua kwenye maisha yako, unaporuhusu utawala wa Mungu kwako katika ndoa yako, kwenye maisha yako, kuna mambo unayotakiwa kuzingatia. Jambo la kwanza, lazima ujifunze kusubiri. Lazima ujifunze kusubiri. Lazima ujifunze kungoja. Kungoja. Maana kama kuna kitu tunakosa nyakati zetu za leo ni subira. Sema subira. Tunakosa subira. Tunakosa uvumilivu, tunakosa ile hali ya kungoja. Na ili wewe angalia tu, hata ukiangalia barabarani, mimi naona sisi waendesha magari, unafika mahali pale unakuta taa nyekundu imewaka namna hii. Ukiangalia huku hakuna gari, unakosa subira, unakosa subira. Unataka kufanya nini? Unataka kuvuka, kwa sababu subira hakuna. Ukimwona mwenzako tu anaendesha gari taratibu taratibu, tayari umekosa subira, unataka kufanya nini bila kujua kwamba kule mbele mwenzako kaona nini, ndio maana anaendesha taratibu. Huenda kuna mtu wa pikipiki anampisha, unakosa subira, unataka tu, tumekosa subira. Mume wako anaongea hajamaliza, umeshadakia, umeshalipuka tayari, huna subira. Mkeo anaongea hajamaliza, tayari umeshadakia.
Kana kwamba unajua alichokuwa anataka. Wewe umeingia kwenye mawazo yake saa ngapi? Muache amalize, elewa alichokisema, alafu utafakari, ndio ujibu. Kwa sababu ya kukosa subira tayari. Mwambie jirani yako kuwa na subira. Tazama hata waliotengeneza microwave ni kwa sababu hawana subira. Wanataka kule, hawataki kutumia muda wa kupika vyakula fresh. Wanataka kupashapasha tu maviporo kwa sababu hawana subira. Ndio maana wakatengeneza microwave kwa sababu subira hakuna. Kwa hiyo ukija tu unachukua maviporo maviporo, unaweka pale, unapasha, unakula. Shida ni nini? Hawana subira ya kukaa na kupika na kutengeneza fresh food. Tunakosa subira. Bwana asifiwe sana. Nenda hospitalini kwenye mafoleni, mtu anaona kabisa wenzake wamekaa foleni namna hii, anakuja anachungulia, anataka yeye ndio akae pale. Yaani umetuona sisi wote tuliopanga foleni hapa ni wajinga sana, wewe tu ndio mgonjwa sana kuliko wengine. Shida ni nini? Subira. Subira. Inapokuja Mungu kutekeleza mpango wake katika maisha yetu, tunakosa subira. Tunaona kama Mungu anachelewa na tunachukua hatua mikononi mwetu na kufanya mambo tunavyotaka. Tunafikiri kwamba Mungu amechelewa kutuinua, tunafikiri kwamba Mungu amechelewa kutubariki, kwa hiyo tunatafuta njia zetu wenyewe. Hapana, Daudi alikuwa na subira. Mungu ana mipango yake, Mungu ana wakati wake, Mungu ana majira yake. Daudi alijua kwamba Mungu ndiye anayemthibitisha kuwa mfalme. He is the kingmaker na sio mwanadamu yeyote. Mambo ya vitu haraka haraka, hiyo quick fix is not always the answer. Hapana. Daudi alichagua kumtafuta Mungu na kumpa nafasi Mungu ili amthibitishe. Lakini leo hii watu watalobi, watafanya lobbying ili wathibitishwe. Ukithibitishwa na wanadamu, wanadamu watakuondoa saa yote. Lakini akikuthibitisha Mungu aliye hai, you will be fixed and immovable. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni kutii uongozi wa Mungu. Mungu alimwambia Daudi, maana baada ya Sauli kufa, Daudi akamtafuta Bwana, akamuuliza Bwana, nifanye nini? Ninaenda wapi? Maana yake Ziklag ulikuwa umeshaharibiwa, umepigwa na Waamalekite, wameuchoma ule mji. Kwa hiyo Daudi akamtafuta Bwana, Bwana akamwambia nenda Hebron. Nenda Hebron. Mungu hakumuongoza Daudi kufanya vita na nyumba ya Sauli, hapana. Japo kamanda wake wa vita alimwambia twende tukawapige wale, Daudi akakataa. Daudi alikataa. Mungu hakumwambia Daudi nenda kajenge ikulu, hapana. Mungu hakumwambia Daudi achague viongozi, mawaziri na nini, hapana. Mungu alimwambia nenda Hebron. Na unajua ndugu zangu, Mungu huwa hakufunulii mpango wa maisha yako yote, hakufunulii. Mungu anakufunulia piece by piece. Kwa sababu akikufunulia mpango mzima utashindwa kuishi kwa imani. Na yeye anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake hujui hata kesho itakuwaje. Mungu ndio anachotaka ili uweze kumtrust yeye, kwamba kesho ikifika unamwambia asante Yesu, hujui kesho kutwa itakuwaje. Kwa hiyo alimwambia nenda Hebron, hajui hatima ya ufalme wake utakuwaje. Amepakwa mafuta, unaniambiaje niende Hebron? Makabila haya 12, lakini Mungu anamwambia nenda Hebron ili aweze kumtumaini Bwana, ili aweze kuishi kwa imani. Mungu angekwambia tayari miaka 5 ijayo utapitia wapi na utakuwa wapi, ulikuwa huna haja ya kumtumaini Bwana kwa sababu tayari kashakufunulia. Lakini Mungu ameficha, anakufunulia kidogo kidogo. Ungeniambia mimi leo ningekuwa na mtoto ambaye yuko form 3 anaingia form 3 miaka 10 na 15 iliyopita, mimi ningekukatalia. Lakini Mungu alikuwa anafunua kidogo kidogo. Leo ni baba wa watoto wawili, lakini miaka 17 10 iliyopita ungeniuliza, yani ilikuwa ni ndoto.
Ilikuwa ni ndoto. Na wengi tunawaona hapa tunawaona hapa, miaka 5 10 ijayo itakuwa story nyingine na mtakuja kuniambia. Lakini leo yamefichwa machoni pako, hakuna mtu anayejua kesho atakuwaje. Usicheze na Mungu bwana. Mungu ni mzuri sana, usicheze naye. Hayupo miongoni mwetu anayejua kesho itakuwaje. Hapa tunaweza tukaona kesho tuna mawaziri, tunaweza tukaona kesho tunajua tunaokua mikoa, hapa tunaweza tukaona, lakini Mungu ameficha namna hii. Hatuna kwaya hapa, lakini unaweza kujua kesho, kesho kutwa tukawa na bonge la kwaya hapa. Nani ajuae? Mungu anajua. Sisi wote hatuoni, unajua. Kwa imani tunakwenda. Kwa imani tunakwenda. Hatujui. Lakini kesho na kesho kutwa inaweza ikatoka kwaya hapa itakayotikisa Dar es Salaam nzima. Nani ajuae? Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Jana tulikuwa na ibada yetu ya maombi hapo kwamba kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi tuna maombi na maombezi kuombea wagonjwa, watu wenye shida na hapa. Kwa hiyo tulikuja, ukiangalia namna hii huoni mtu, lakini tunasema ndio Jumamosi yetu ya kwanza. Tukasema kwa imani tunaita vitu visivyokuwepo kama kwamba vipo. Mungu asingetuambia tuombee wagonjwa kama hawapo. Asingetuambia tutoe pepo kama. Kwa hiyo tukamwambia Mungu tunaomba, wewe unawajua huko waliko. Glory be to God. Tutaomba. Na tukapiga maombi ya ukweli na tukamshukuru Mungu, tukajua kwamba Mungu ametenda. Tunaamini kwamba Jumamosi nyingine ya mwezi Februari Mungu ataendelea kufanya vitu vyake mahali hapa. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa jambo la tatu na la mwisho, Daudi alitosheka, aliridhika na mpango wa Mungu. Alivyoambiwa aende Hebron, hakubisha. Maana yake alipakwa mafuta na Samueli kutawala kabila 12 za Israeli. Lakini Mungu alimwambia nenda Hebron. Na kule Hebron anakuwa mfalme wa kabila moja tu. Hebu fikiria, mfalme wa kabila moja tu na amepakwa mafuta kuwa mfalme wa kabila 12. Unajua angekuwa mwingine angepinga, angesema sasa Mungu imekuwaje? Mimi nimepakwa mafuta makabila 12, unanipa kikabila kimoja tu, inakuwaje? Unajua huyu baba alikuwa mnyenyekevu. Unajua alifuata maagizo ya Mungu aliye hai. Anaambiwa nenda Hebron, hakuuliza maswali, akaenda Hebron. Anaambiwa utakuwa mfalme wa kabila moja, akasema sawa, sawa, akakaa kwa uaminifu. Unajua ndio maana Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakuweka kuwa mwaminifu kwa makubwa. Kama haujakuwa mwaminifu kwa madogo, ni nani atakayekuweka mwaminifu kwa makubwa? Kama haujawa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, ni nani atakayekupa mali yako mwenyewe? Kama hujawa mwaminifu kwa waumini hawa tu wachache hawa Mungu aliokupa, kuna sababu gani Mungu akuongezee kanisa lijae? Mungu hawezi kufanya huo ujinga, hawezi. Mungu anahitaji kuona uaminifu wako kama mtumishi wa Mungu, unavyolisha kundi lako, unavyoombea kundi lako. Anajua yes, ni mwaminifu kwa madogo, oh, nitakupa makubwa maana utayamudu. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amekupa shilingi 10,000 umeshindwa kutoa fungu la 10, wewe Mungu akikupa 100,000 utatoa kweli? Aliye mwaminifu kwa madogo atakuwa mwaminifu kwa makubwa. Mungu anakuangalia tu. Huwezi ukasema kwamba mpaka nikiwa na 500,000 ndio nitatoa fungu la 10. Wewe hujajua kanuni za Mungu. Mimi nakwambia Mungu anakupima kwa madogo kwanza. Akiona umefuzu anakupeleka kwenye ngazi ya juu. Akiona umefuzu anakupeleka ngazi ya juu. Kama amekupa 10,000 umeshindwa kutoa fungu la 10, akikupa 100,000 si ndio utasema kwanza sijanunua hata wanja, kwanza sijanunua sijui nini, kwanza hii hela haitoshi. Kama huwezi kuwa mwaminifu na mali ya mtu mwingine, unaitumia vibaya, nani atakayekupa mali yako wewe mwenyewe? Cha kuazima tu iko unakifanya vibaya vibaya, cha kwako utakitunza? Hayupo mtu anaweza kukupa namna hiyo. Wewe mwenyewe hujiwezi, huwezi hata kujitunza kama msichana au kama mvulana. Ukipewa mume utaweza kumtunza? Ukipewa mke utaweza kumtunza?
Kuwa mwaminifu kwanza kwako mwenyewe. Weza kujitunza kwako mwenyewe, weza kujiheshimu wewe mwenyewe. Mungu anasema yes, huyu nikimpa mume anaweza kumtunza, huyu nikimpa mke anaweza kumtunza, kwa sababu ni mwaminifu kwanza kwa machache. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitoleeni macho tu hapa, utafikiri mjusi kabado na mlango. Samahani sana. Nitoleeni macho tu hapa. Lazima muelewe mambo haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Glory be to God. Najua mnanitolea macho kwa sababu mnaelewa. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nipungie mkono kama unanielewa. Haleluya. Hapa mahali utaiva tu. Mwambie jirani yako utaiva tu. Hapa hatoki mtu mbichi hapa. Hapa sio kwamba moto ulikuwa wake. Hapa utaiva tu. Usipoiva basi wewe ujue hutaweza kuiva mahali pengine popote. Hapa tumekataa magimbi machelema, tumekataa viazi machelema, tumekataa vitu ambavyo haviivi, tumekataa. Mwambie jirani yako kuiva utaiva. Yes. Tunataka maana ni nyumba ya kufinyangwa. Bwana anafinyanga, anafinyanga ndoa zetu, anafinyanga ujana wetu, anafinyanga umama wetu, anafinyanga usichana wetu, anafinyanga utumishi wetu. Yaani kuiva tutaiva. Sina mashaka na Mungu wangu. Maana namjua niliyomwamini. Namjua niliyomwamini. Anasema mimi mwenyewe nitawalisha kondoo wangu, nami nitawalaza, asema Bwana. Mungu akishasema namna hiyo, kazi yangu ni kumdai tu, kumwambia Bwana ulisema watoto wako wanani, nipe chakula Bwana kwa ajili yao. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Daudi hakukasirika, hakulalamika kwamba amepewa mji mmoja tu, kabila moja tu, hapana. Ndio maana Biblia inasema kwenye Zakaria 4:10 inasema ni nani anayeudharau mwanzo wa mambo madogo? Nani anayeudharau? Usidharau mwanzo wa mambo madogo. Mungu alimpa mji mmoja akaupokea kwa shukurani. Mungu akasema yes, nitakupandisha, nitakupa sasa miji yote 12. Unajua wakati ukafika akawapa makabila yote 12, akawa mfalme wa Israeli. Lakini hakudharau mwanzo wa mambo madogo. Ni nani anayeweza kudharau mwanzo wa mambo madogo? Mwaka wa 2020, Mungu anaweza akaanza na wewe na mambo madogo. Usidharau biashara yako hata kama ni ndogo. Usidharau huduma yako hata kama ni ndogo. Anasema nani anayedharau mwanzo wa mambo madogo? Maana Mungu haanzagi na mambo makubwa, Mungu anaanza na mambo madogo. Glory be to God. Mwaka wa 2020 ni mwaka wetu wa kuthibitishwa na Bwana. Tumeanza katika udogo, lakini Mungu aliye hai anakwenda kututhibitisha. Glory be to God. Biashara yako iliyoanza katika unyonge, Bwana anakwenda kuimarisha. Kazi yako iliyo katika unyonge, Bwana anakwenda kuimarisha. Huduma yetu iliyoanza katika uchanga, ni mwaka wetu wa kuthibitishwa na Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kaa mkao. Yes. Hata kwenye masomo yako uliokuwa huko katika udhaifu, kaa vizuri na Bwana, utashangaa. Mungu hashindwi kukutoa kuwa wa mwisho kwenda kuwa kwenye namba moja. Hapana, usimwekee Mungu limitation. Hapana, hapana, hapana. Mungu ametuahidi kwamba siku zote tutakuwa vichwa. Ni swala la sisi kukaa na ahadi zake na kuweka bidii katika Bwana. Mimi utashangaa ikifika Disemba hapa, utakuja kushuhudia. Maana neno la Mungu haliji bure, likija lina sababu. Ili neno linakutoa mahali na kukupeleka kwenye ngazi nyingine. Usijidharau hivyo ulivyo. Kuna great potential ndani yako kwa ajili ya biashara. Kuna great potential ndani yako kwa ajili ya elimu. Kuna great potential ndani yako kwa ajili ya huduma. Usijidharau. Kila kitu kinaanza na wazo. Lile wazo aliyoweka Mungu ndani yako lifanye kuwa kitu halisia. Umewaza biashara fulani, iweke kuwa halisia. Umewaza kifanye iko kitu. Katika hiyo hali Mungu anakwenda kukufanikisha. Glory be to God. Bwana asifiwe. Acha kuogopa ogopa kwamba nitashindwa, nitafeli. Huo ni ushetani na tumeukataa. Kuwa mtu jasiri, maana mtu aliyothibitishwa na Bwana, ni mtu jasiri.
Anasema nitafanya sio kwa sababu ninaweza, lakini kwa sababu ninawezeshwa na Bwana. Glory be to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nani anayeudharau mwanzo wa mambo madogo? Tunatakiwa kumtumaini Mungu hata kama hatuelewi kinachoendelea kwenye maisha yetu. Kwa miaka 7.5 Daudi amekuwa mfalme wa Yuda peke yake kule Hebron. Miaka 7.5. Lakini hakudharau, hakusikia vibaya, alimtukuza Mungu aliye hai. Inawezekana uko hapa na unanisikia kwa njia ya YouTube. Mmeoana ndio mnaanza maisha, mko katika udogo. Mwaka wa 2020 ni mwaka ambao Bwana anakwenda kuwathibitisha. Na tulizungumza siku ya mwaka mpya. Mtu anayethibitishwa na Bwana ana uhakika wa ulinzi wa Mungu aliye hai. Mtu anayethibitishwa na Bwana ana uhakika wa kushinda pande zote, unajua, maana Bwana yuko pamoja naye. Mtu anayethibitishwa na Bwana, Mungu anafunua thamani ya mambo aliyoweka ndani yake, unajua. Mtu anayethibitishwa na Bwana, Mungu anamdhihirisha kwa maadui zake kwamba mlimkataa lakini mimi nimemkubali, mlimpinga lakini mimi nimemthibitisha, mlimsema vibaya lakini ana kibali changu, ndio maana nimempa huduma niliyompa. Ana kibali changu, ndio maana nimempa biashara niliyompa. Ana kibali changu, ndio maana nimemweka kwenye ndoa niliyomweka. Oh, glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Nisikie sauti za washindi. Hallelujah. Glory be to God. Ni mwaka wa kuthibitishwa na Bwana. Ningekuwa wewe ningeanza kusema moyoni mwangu, bia Bwana, oh, usinipite katika mwaka 2020. Neno lako haliji bure, e Bwana. Limekuja ili kuniinua, limekuja ili kunitia moyo, limekuja ili kunitia nguvu, limekuja ili kunipa hatua nyingine kwenye masomo yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu. Oh, simama kwa miguu yako mahali pale, anza kuzungumza na Bwana. Nahitaji kuona mdomo unaosema na Bwana. Usinyamaze kimya, ingia katika ulimwengu wa roho kwa kusema na Bwana, maana hakuna kinachoweza kutokea isipokuwa umetamka mbele za Bwana. Tamka kitu kwa ajili ya maisha yako, tamka kitu kwa ajili ya huduma yako, tamka kitu kwa ajili ya biashara yako. Mwambie Bwana nakushukuru, maana ninakwenda kushuhudia namna ambavyo unakwenda kunithibitisha. Nahitaji kuona kila mtu anayekwenda mbele za Bwana. Oh, saa hii maji yametibuka. Ni wakati wako wa kwenda mbele za Bwana na kumlilia Mungu aliye hai na kumuuliza Bwana, kwa nini umeniletea neno kwa hili majira kama haya? Umeona nini kwenye maisha yangu?